Uasin Gishu. Kongamano la ugatuzi linafanyika katika kaunti ya Uasin Gishu wiki hii wakati mfumo wa ugatuzi unatimiza miaka 10 tangu kuasisiwa mwaka 2013. Tuungane sasa na mwanahabari wetu Lois Wangoi akiwa Eldoret atufahamishe kinachoendelea siku hii ya kwanza iliyotarajiwa kuzinduliwa na Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua hiyo siku ya kesho.
Tatu sasa wanapata wana Nyandarua hapo uwanjani.
Asante sana mwenzangu Mwitiriri. Mtazamaji wangu, ni furaha iliyoje kuweza kuungana nawe siku ya leo.
Na bila shaka kama ndo kuingia hapo uwanjani, nikukaribisha kwanza kabisa katika kongamano la ugatuzi
Kumbuka siku ya leo kaunti ya Uasin Gishu inaingia katika vitabu vya historia. Maanake inakuwa mara ya kwanza ya kaunti hii kuweza kuandaa na kuwa mwenyeji wa kongamano la ugatuzi la mwaka huu.
ndani ya kaunti ya Uasin Gishu. Namna gani pale unaupiga visivyo, unatoka nje ule mpira, itakuwa ni goal kick kuelekezwa upande wa Nyandarua.
Ni kongamano ambalo hufanyika kila baada ya miaka miwili. Mtazamaji wangu, kabla ya kukupasha mengi tu, tuna fursa muhimu kabisa kupata gavana wa kaunti hii.
Asante sana Chief of Staff Bwana Chepkwony hapa kaunti ya Uasin Gishu.
Leo ana kibarua kigumu, yeye ndo gavana mwenyeji, anatakikana ongee NTV na akaongea kwingine kule. Sasa kabla ya mimi kuendelea, wacha tuweze kupata mawili matatu kutoka kwa gavana mwenyeji wetu.
Anasema ujumbe, anasema may the best team win.
Thank you gavana kwa kuungana nasi katika NTV. Je, wewe kama gavana wa kaunti ya Uasin Gishu umeweza kuandaa kongamano hili la ugatuzi.
Na wana wa Uasin Gishu County wananiambia sisi hapa tunakaribisha wageni.
Je, ni yapi unajivunia kwanza kabisa kama gavana wa kaunti hii? Ni hatua gani ambazo tumepiga kama kaunti huku tunapowakaribisha wageni?
Mpira katikati ya uwanja pale, refa anapuliza kipenga, amesema mwana Nyandarua amecheza visivyo pale, itakuwa ni free kick.
Kwanza kabisa napenda kushukuru sana na pia kukaribisha wageni wengi ambao wanakuja kwa kongamano hii ya Uasin Gishu.
Jezi nambari 14 IGRTC anajitayarisha pale, piga pale jezi nambari 5, apiga mrefu pale upande wa kushoto wa uwanja. Yule defender wa Nyandarua jezi nambari 1 anauzuia pale, mpira unatoka nje, itakuwa ni goal kick.
Sisi tumesema kongamano hili ya ugatuzi ni ya kipekee, ni ya historia. Hatujawahi kufanya kitu kama hii. Na kwanza hii pia kongamano imefanyika hapo awali, lakini ilikuwa ni baada ya mwaka moja kila mwaka, lakini hii ni baada ya miaka 2. Hiyo ni kusema kwamba hii tunaenda kwa kaunti ya kwanza kuhost mkutano kama huu mara ya kwanza.
Asante sana naibu gavana Engineer John Barorot ananiambia sisi tunakaribisha wageni hapa nyumbani.
So tunaingia kwa historia. Pili, tunataka kujivunia mambo ya ugatuzi. Sema kwamba ugatuzi tulipokuja tumepata faida fulani, tumepitia challenges gani, lakini hapa Uasin Gishu nataka kusema ugatuzi imetusaidia sana. Hapo awali, hii kabla hatujapata ugatuzi hapa tulikuwa na mahospitali 60, sasa tumeendelea tuko na hospitali 138.
Namna gani pale, itakuwa ni free kick kuelekezwa upande wa IGRTC.
Wanafunzi wetu wadogo wa chekechea sasa walimu wao nimewaweka on permanent and pensionable terms kwa sababu nimewaandika kazi.
Nyandarua pale, jezi nambari 4 anauanzisha tu pale nyuma nyuma ya uwanja, mwenzake pale anafanya madoido pale uwanjani, yule defender jezi nambari 13 patia mwenzake jezi nambari 14 wanacheza carpet game hapa Nyandarua.
Watoto wangu wadogo wa ECD sasa wanakunywa maziwa ya Uasin Gishu. Watoto zaidi ya 40,000 ya
Shuleni.
Jezi nambari 10 pale anapiga upande wa kulia wa uwanja, lakini goalkeeper wa IGRTC anarejesha pale.
shuleni. Pia tumeendelea kwa mambo ya barabara. Tumeunda barabara hapa grading na murraming zaidi ya kilomita 800 within the county.
Namna gani? Anaona mwenzake visivyo.
Pia kwa mambo ya maji, mambo ya afya, mambo ya agriculture.
Confusion pale uwanjani nakwambia.
For the first time ukisimama mahali hapa hivi utaona wakulima vile wamefaulu kwa mambo yao ya ukulima.
Jezi nambari 1 pale defender wa IGRTC anapatia mwenzake jezi nambari 11.
We are expecting bumper harvest.
Hali hatari sasa ndani ya IGRTC, piga cross pale,
Kwa hivyo devolution imefanya kazi.
Asante gavana, tutazidi maanake ndo siku inakaribia.
lakini anapiga visivyo, unatoka nje.
Aha, mtazamaji wangu, huyo amekuwa ni gavana mwenyeji wa kongamano hili la ugatuzi Jonathan Bii.
Itakuwa ni goal kick kuelekezwa upande wa timu ya Nyandarua.
Mtazamaji wangu, pengine ifahamike kwamba kongamano hili huwa ni fursa ya taifa kuweza kukaa chini, kusemezana na kuangazia masuala ambayo tumepiga kama taifa katika masuala ya ugatuzi.
Mashabiki wa Nyandarua wananiambia wako na special cash crop, ati cash crop ya Nyandarua
Ugatuzi ni miongoni mwa matunda makuu ambapo taifa lilipata kufuatia katiba ya mwaka 2010, na baada ya hapo tukaweza kupata serikali za kaunti.
wamejaa uwanjani hapa. Jezi nambari 16 pale upande wa kushoto wa uwanja anajaribu kuchenga pale, tafuta nafasi upenyo, hali hatari pale, IGRTC piga pale, lakini goalkeeper namna gani hapa anaanguka chini.
Sasa mtazamaji wangu, nataka nikupe ratiba tu ya jinsi kongamano hili linaandaliwa hapa katika kaunti ya Uasin Gishu.
Refa anapuliza kipenga, anasema kona ya nne sasa hapa.
Unapofika kaunti ya Uasin Gishu, kikuu kabisa ni kuweza kupokelewa na wenyeji wa kaunti hii, ambapo wana uraibu wa kupenda watu, wana uraibu wa kuweza kutangamana na watu kwa urahisi.
Kidogo goalkeeper yule IGRTC alipiga hesabu mbaya akaweza kuanguka chini. Hali hatari pale.
Unapofika mtazamaji wangu, unapata kikombe cha mursik, ugali wa wimbi kwa mboga za kienyeji, na baada ya hapo mtazamaji wangu, tunakualika katika uga huu wa michezo wa Kipchoge Keino.
Inakuwa ni kona ya nne sasa. Nyandarua wanapata kona ya nne, piga pale, ruka juu juu hapa goalkeeper, hali hatari pale, anajaribu kurejesha pale Nyandarua, hali hatari tena, bado yuko pale kwenye lango la IGRTC na kuna ule mpira, rejeshwa tena jezi nambari 14 upande wa kushoto wa uwanja, piga pale, elekeza katika lango ya IGRTC, madefender wako pale, jezi nambari 8 rudisha pale mpira, lakini anakosa mwenzake pale.
Uga huu wa michezo wa Kipchoge Keino, mtazamaji wangu, hapa tunaweza kuandalia wageni michezo kadha wa kadha. Asubuhi ilikuwa masuala ya riadha ambapo magavana waliweza kushindana pale katika mbio. Hapa mtazamaji wangu, sasa tunaona ni mida ya mpira pale, na tunaona timu mbili. Timu ya kwanza ni timu ya kutoka kaunti ya Nyandarua, ingine ni kamati ya kaunti ambayo huwa inaangalia mawasiliano mema baina ya serikali za kaunti na serikali kuu.
Nyandarua tena wanapata, wanaurudisha pale hadi kwa goalkeeper. Back pass. Nyandarua wanajipanga pale nyuma ya uwanja, jezi nambari 1,
Sasa baada ya michezo siku ya leo, mtazamaji wangu, wenyeji wa kaunti ya Uasin Gishu watawataka wageni waweze kutulia na kuweza kufurahia mandhari.
mpira unafika katikati ya uwanja, jezi nambari 17 tafuta mwenzake pale upande wa kulia wa uwanja, anang'ang'ana pale, Jezi nambari 5 anamzuia pale, mpira unatoka nje, itakuwa ni throw ball.
Miongoni mwa mandhari mazuri hapa ni hali safi ya hewa, haswa wale wanaotoka miji mikuu Mwitiriri kama wewe hapo Nairobi, Wanafurahia, miti ni mingi, kibaridi fulani hivi, upepo unapendeza mtazamaji wangu. Baada ya hapo ugatuzi ama kongamano la ugatuzi la mwaka huu unaanza rasmi siku ya kesho, ambapo inatazamiwa kwamba Rais William Ruto ataweza kufika na kuweza kufungua kongamano hilo rasmi.
Kunarushwa kuelekezwa upande wa Nyandarua. Rusha pale tafuta mwenzake jezi nambari 10 IGRTC upande wa kushoto wa uwanja, anatafuta nafasi pale, chenga moja mbili,
Ifahamike kwamba pia yeye ni mtoto wa nyumbani, hivyo anafika hapa kama mtoto wa nyumbani na vile vile kama rais.
anakwenda pale jezi nambari 9 Ali hatari upande wa timu ya Nyandarua.
Mtazamaji wangu, katika kaunti ya Uasin Gishu ni mengi tu inajivunia kuhusiana na masuala ya ugatuzi, lakini kikuu zaidi ikiwa ni darubini katika masuala ya kilimo, masuala ya spoti.
IGRTC pale anakosa nafasi nyingine tena, namna gani ile! Sasa ilikuwa chance ya kwanza kabisa upande wa IGRTC.
Lakini mtazamaji wangu, kando na hilo, kuna masuala ambayo tunaona yatakuwa ibuka katika kongamano hilo, na la kwanza kabisa ni ugatuzi ambao wananchi wanapokelea hapa nchini, na kwa upande mwingine ugatuzi ambao wangelipenda kupendelea.
Tuko hapa na timu kubwa ya ADA, Anti-Doping Agency Kenya, wako hapo uwanjani na watakuwa wanatupatia ujumbe baadaye kuhusu vita vikali dhidi ya utumizi wa madawa za kusisimua misuli, kutitimua misuli.
Kumbuka pindi tunaposherehekea ugatuzi wa serikali za kaunti, pia kuna changamoto kadha wa kadha. Kuna ambao wanahoji kwamba sasa maswala ya kuvuja mali ya umma, maswala kama hayo yamehama kutoka serikali ya juu ama serikali kuu na wameweza kufika katika serikali ya kaunti. Haya ni baadhi ya maswala ambayo tutakuwa tukiangazia ama tutakuwa tukiangalia kama NTV, tuone tuweze kujua, je, serikali hii itakuwa inaangazia swala hilo.
Kiswahili kipi hapa? Mwenzangu MC Enoshi anaelewa sana. Nyandarua pale upande wa kulia wa uwanja anatafuta upenyo tena pale, lakini jezi nambari 5 pale defender wa IGRTC anang'ang'ana pale.
Mtazamaji wangu, hapa ambapo niko pia ninamwona tuna naibu wa maswala ya michezo Bwana Ababu Namwamba mwenyewe, na huku tunapopata picha najaribu tuweze kumpata tuweze kupata waziri huyu aweze kutupa mawili matatu kuhusiana na sekta ya spoti na jinsi ambavyo inachangia katika.
Referee anapuliza kipenga, anasema itakuwa ni free kick pale kuelekezwa upande wa Nyandarua.
Najaribu kumchukua kwa mbio mtazamaji wangu.
ADA wako hapa uwanjani, watakuwa wanatujulisha vipi tutaweza sisi sote kushikana kupigana vita vikali dhidi ya utumizi wa madawa za kuongeza nguvu katika misuli.
Karibu waziri, karibu Uasin Gishu. Kwanza kabisa, swali la kwanza, sijui kama uliweza kutizama taarifa ambayo tulifanya spesheli ya Pains of the Podium ama kejeli katika medali zetu.
Hali hatari pale, jezi nambari 8 pale, goli tena hapa, namna gani?
Wewe kama waziri ulihuzunika kuona watoto wadogo vile vile wakiweza kuhangaika wakiwa katika sekta hii ya michezo?
Goli ya pili Nyandarua anapata hapo uwanjani. Confusion ikatokea pale katika defensive ya IGRTC.
Ni swala ambalo tumepata ripoti
Naam.
Yule mchezaji jezi nambari 8 hachezi na chance yoyote pale mwana Nyandarua.
na tumeanzisha uchunguzi ili kuweza kuchanganua mbivu na mbichi.
Naam.
Ukweli ni kwamba sekta ya michezo imekuwa na changamoto tele
Kuna mchezaji wa IGRTC anapata maumivu pale uwanjani.
Naam.
Naona madaktari wetu wanakimbia mbio sana pale uwanjani.
kwa huu muda wa takriban mwaka mmoja tangu niingie afisini,
Kumbuka ni michezo ambayo imeandaliwa to the
Naam.
nitakiri ya kwamba nilipata changamoto tele.
standards ya kwamba in case of any injuries watu wa first aid wako very swift.
Nilirithi sekta ambayo ilikuwa imezorota sana, lakini tunafanya kila jitihada kuhakikisha
Naam.
Asante sana Council of Governors kwa kuweza kupanga mambo haya.
kwamba tunashughulikia changamoto hizo na tunahimili sekta hii
Naam.
Shabiki mkubwa wa Chelsea huyu
kwa sababu ni sekta muhimu zaidi. Yes.
Aha.
Arabu yuko kwenye uwanja,
Asante waziri, bila shaka tutazidi. Mtazamaji wangu, nimeona ni vizuri kuongea na waziri manake sekta ambazo tunafurahia sana hapa katika ugatuzi mojawapo ni maswala ya michezo.
jamaa ambaye alivunja historia kwa kwenda kwa baiskeli kutoka Eldoret hadi Nairobi siku 5.
Sasa mtazamaji wangu, kumbuka kesho ndio siku rasmi.
Na bila shaka namuona waziri wetu wa michezo hapa nchini Mheshimiwa Ababu Namwamba anatazama mechi hii bila kufunga macho.
Leo tunaandaa tu, leo tunafungua kurasa tu na tunaona Wakenya wameweza kufika tena kwa wingi. Kando na hilo, siku ya leo jioni NTV pia tumejiweka uwanjani kuweza kuhakikisha unaweza kufuatilia masuala haya hata ukiwa sebuleni kwako, mtazamaji wangu, ikiwa utaweza kufika kaunti ya Uasin Gishu leo saa 1 usiku.
Ni mechi tamu sana. Kumbuka ni mechi ya kwanza kabisa ndani ya uwanja wa Kipchoge Stadium. Na tunatambua uwepo wake gavana wa Trans Nzoia His Excellency George Natembeya yuko hapa uwanjani.
Mwenzangu Frida Mwaka yupo njiani anafanya hala hala na atakuwa anakuletea taarifa mbashara kutoka kaunti hii, na kikuu zaidi tutakuwa na habari speciali kutoka kaunti ya Uasin Gishu.
Asante sana gavana.
Nikufahamishe kuhusu moja tu. Unaona hapa kuna vijana wengi wamefika. Sasa ikiwa hapa, kama mpiga picha wangu hapa ama wengine watakuwa wamependa kina Cherop hapa, kina Chepchumba hapa, mtazamaji wangu atahitaji kujua, je, unaanza wapi?
Anamuona mwenzangu.
Wazee wa